Yo, pura vunja nyufa, vunja kuta, macho kodo saa 6, acha kusitasita, dondoka kutazama Tukumbushane ya Miujiza TV. Beaver Phrase on the microphone, kiwa ni kodi ya ushindi ambayo na nayo. Asante pia kwa kwa ambaye tayari amesha subscribe. Mchoro unatoa ramani, hamua mwenyewe. Leo tuna drop na gari aina ya Volkswagen, mgongo wa chura. Kidogo watoto 2000 kani pembeni, nyoshe maelekezo. Watu bana walisema ni Volkswagen kwa sababu ni gari ya watu, the people's car. Mwaka 1924 Hitler alipata wazo wa kutengeneza gari hiyo alipokuwa gerezani. Lengo ni kupunguza tatizo la ajira ambalo lilikuwa ikiwasukuma Wajerumani wengi sana. Design kama wana ajira alafu mbanga mtaani ni nyingi sana. Ilipofika mwaka 1933 Nazism iliingia madarakani kupitia uongozi wa Hitler. Mitikasi ya kutengeneza gari hiyo pia bana ikaanza chini ya engineer Ferdinand Porsche kupitia kampuni yake nchini Stuttgart, mji mdogo kabisa kule Italia. Na gari hiyo pia ilitengenezwa ndani ya miezi 10 tu na kuitwa Volkswagen. Maana yake kwamba ni gari ya watu. Gari hii pia bana ilitumia miezi 10 tu katika kutengenezwa gari hiyo, na miongoni mwa masharti ambayo yaliwekwa kwenye gari hii bana, moja ni kwamba iende miles 45 kwa lita 5 tu za mafuta, lakini pia injini yake bana iliambiwa kwamba ni lazima ipozwe kwa kutumia upepo. Wanangu wa magari, hope kwamba tunaelewana fresh kabisa. Na gari hii ilikuwa ina ulazima kwamba ibebe watu watano ndani, yaani wakubwa wawili alafu na watoto watatu zaidi. Lakini jambo la mwisho ni kwamba gari hii pia isizidi euro 8 kipindi hiyo, kwa sababu design kama ajira hakuna, alafu fedha mfukoni weche loro. Kumbuka pia gari hii pia Tanzania iliweza kutumiwa kwa misafara mingi ya viongozi kama Mwalimu Nyerere na viongozi wengine wa haya waliita kikele wa Panama, yaani nyuma ni kama mbele na mbele ni kama nyuma, noma kabisa. Ilipofika mwaka 1959 bana, iliongoza kuwa gari ya kigeni ambayo iliuzwa zaidi katika bara Amerika, lakini mwaka 1978 mpaka 1979 ilikuwa ni gari ya kwanza ambayo iliongoza kuwa na mauzo bora duniani. Asante out for today, inaitwa Beaver Phrase, kilomba ni kodi ya ushindi ambao napiga. Asante pia kwa Mustafa, big time kwa Princess Isha na keki